Wakati wowote naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Leo tumesema ni siku ya kubatilisha matamko ambayo yametamkwa katika maisha yako. Na wale ambao waliwahi asubuhi walisikia niliwaambia mimi nilitamkiwa matamko fulani, nilitamkiwa nisizae. Wakati niko na miaka 15, 16 nilikula firigisi na maini. Na kwetu firigisi na miguu ya kuku mapaja ni ya baba mwenye nyumba. Mimi nikala nikalaaniwa, nikaambiwa sitakaa nizae. Lakini nilipojua kweli kweli ikaniweka huru. Bwana asifiwe sana. Nikabatilisha matamko, ninao watoto watano kwa neema ya Mungu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Panapo saa 7 ya usiku Bwana alinitokea akanipa ujumbe mwingine, nikashangaa sana. Bwana akaniambia ni kweli watu wangu wana mambo ambayo yanataka kubatilishwa, lakini na neno ambalo nataka niongee na kanisa siku ya leo Jumapili. Nikasema ndio Bwana, nasikia mtumishi wako sema. Bwana akaniambia kanisa la siku za mwisho linateseka na roho ya Yuda Iskariot. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Neno Yuda maana yake ni shangwe, furaha. Lakini neno hili aliitwa mtu ambaye matokeo yake aliishi kinyume na maneno haya. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Yuda alikuwa mmojawapo wanafunzi 12 wa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Sasa tunaposema kushughulikia roho ya Yuda, ukisikia neno roho, maana yake lazima na wewe utoke katika mwili uingie katika roho, ndipo unaweza kushughulikia roho fulani.
Yes.
Ukishughulikia roho na uko katika mwili, hauwezi kuipata hiyo roho. Lakini tunaposema kushughulikia roho ya Yuda Iskariot, maana yake uingie katika ulimwengu wa roho, ndipo una uwezo kukutana na hiyo roho na kuishughulikia. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Roho hii mbaya inafanya kazi kwa akili ya hali ya juu sana.
Ndiyo.
Roho hii mbaya imemwagwa mahali mahali.
Yes.
Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi 12 waliotembea na Yesu, waliomba na Yesu. Yuda aliona wakati Yesu anatembea juu ya maji. Yuda aliona wakati Yesu anaponya mgonjwa kwenye birika ya Bethesda. Yuda aliona miujiza mbalimbali. Aliona mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 Yesu akimponya. Yuda alikuwepo. Yuda aliona Lazaro akifufuka kutoka kwa wafu. Yuda anaijua nguvu ya msalaba. Hii roho mbaya inajificha kwenye maombi. Yuda anajua eneo la maombi. Yuda anajua kuomba. Lugha, Yuda ananena kwa lugha. Utamjuaje Yuda Iskariot? Lazima uingie katika ulimwengu wa roho, ndipo utajua hii ni roho ya Yuda, kwa sababu roho hii hupenda kutembelea maeneo ya maombi, maana amezoea kutembea na Bwana. Roho hii mbaya inajua Yesu kaa wapi akiomba. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina vipengele kadhaa. Wakati tunaendelea kujifunza maandiko mbalimbali, utaona roho hii ni roho ambayo uko karibu nayo. Roho ya Yuda imejaa masengenyo. Roho ya Yuda ni roho ya kupenda fedha. Roho ya Yuda ni roho ya wivu, chuki, ubinafsi.
Ndio.
Roho ya Yuda ni roho inayopenda biashara ndani ya kanisa.
Ndio.
Roho ya Yuda inataka chake kiwe chake, chako kiwe chake. Roho mbaya hii leo tunailani kwa jina la Yesu.
Leo.
Roho ya Yuda ikikuona una gari zuri jipya, yuko ibadani, anaanza kugugo, anatafuta gari hii kaipata wapi, ni ya mwaka gani, ni bei gani? Yuko ibadani. Yuda Iskariot
Ndio.
anapoona thamani ya kitu ambacho uko nacho anakufuata.
Yes.
Nimeona una gari mpya nzuri, hii gari nimeona ni ya Japan, ni bei gani? Bei anaijua, amegugo hapa ndani, amegugo. Anapoiona hiyo, unafikiri kama anafurahi na wewe. Hana furaha na wewe. Yuda amejaa chuki na hasira.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, basi siku ya sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi akawaandalia karamu huko, naye Martha akatumika na Lazaro alikuwa mojawapo wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nadro safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini? Na aliyesema hayo si kwa kuhurumia maskini. Underline hapo please. Anasema naye alisema hayo si kwa kuhurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Sifa mbaya ya Yuda ni mwizi. Yeye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamna siku zote. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Roho hii ya Yuda ni roho mbaya, inamuonea wivu Mwokozi wa ulimwengu.
Ndio.
Mariamu akachukua marhamu safi, akaipasua, akaanza kumpaka Bwana kwa kutumia nywele zake. Yuda ikamuuma, akasema, mnaharibu hela. Kwa nini kufanya mambo kama haya? Hii ingeuzwa, hela hii ikawekwa kwenye mfuko ambao mimi ndio nautunza, tuwape maskini. Lakini Biblia inaweka wazi ya kwamba hakuwa na lengo la kuwapa masikini.
Ndio.
Alikuwa na lengo ile pesa ingie kwenye mfuko wa Yesu. Kwa kuwa Yuda alikuwa mtunza hazina, ile pesa alingekuwa nayo angeiba, maana asili yake ni mwivi. Hii roho mbaya inamuonea wivu Mwokozi wa ulimwengu
Yes.
aliyekuja kuokoa watu. Mafuta si yake, perfume si yake, ile ilikuwa ya Mariamu, lakini inamuuma, maana ni binafsi. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Roho hii mbaya ya Yuda haimalizwi na vikao. Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Huwezi kumweka Yuda Iskarioti kikao, ana majibu ya maswali yote.
Yes.
Yuda Iskarioti anamalizwa na maombi ya hukumu.
Ndio.
Maombi ya hukumu yanamaliza Yuda.
Yes, mama.
Mchana wa leo natangaza chini ya upako wa Roho wa Bwana ya kwamba roho ya Yuda mahali popote ilipojificha, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye makazi yako, leo tunaihukumu kwa jina la Yesu.
Leo, leo. Hey. Hey. Leo. Yes. Jina la Yesu.
Itoke, iangamie, iharibike katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Roho mbaya Yuda inauza mpaka upako. Halafu wewe unayeuzwa upo na hujui umeuzwa, labda uwe na macho ya kiroho. Hii roho inakuuza wewe upo. Yuda anapenda kukaa karibu na mtu, ajue tabia zake, ajue anapenda nini, ajue udhaifu wake, ajue kushinda kwake. Akishajua lazima akusaliti. Kiwango cha namba ulichonacho marafiki zako ndicho kiwango cha Yuda ulionao. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Hey. Ndio.
Katika kila watu 12 kuna Yuda mmoja.
Yes.
Ninaona kwa macho yangu mko watu wengi hapa, nashangaa mimi sina Yuda wangapi?
Hey.
Bwana anajua.
Yes.
Lakini kila Yuda leo atashika moto, atashika moto, atashika moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto.
Roho ya Yuda ni roho ya kupenda fedha, tena fedha ya biashara haramu.
Ndio.
Naongea na mtu hapa.
Yes, mama.
Yuda akiwepo mahali lazima achonge mchongo, pesa itoke. Na ukiletewa Yuda wako leo, wewe utakataa.
Hey.
Yuda hafanani ni Yuda mpaka uingie ulimwengu wa roho, digitali ya kiroho, i-download app ya kiroho, ndipo utamjua Yuda Iskarioti.
Yes. Ndio. Yes.
Raseketa makoreba ribasakata makorebekata.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina.
Yuda unakula naye, Yuda unakunywa naye, Yuda unacheka naye, huwezi kumjua Yuda kirahisi rahisi, huwezi.
Ndio. Yes.
Tena Yuda ukimtaja katikati ya watu unaleta ugomvi. Naomba si kweli, wanamuonea huyu mtu wa maombi, huyu mtu wa neno, si kweli, hafanani Yuda.
Ndio.
Mpaka uingie kwenye digital ya kiroho, download app ya kiroho, utajua huyu japo nakula naye, japo nakunywa naye, lakini ni Yuda Iskarioti.
Yes. Hey. Hey. Yes.
Ndipo unaachilia maombi ya hukumu, unamhukumu, unamhukumu, alafu anaishia kujinyonga.
Hey. Yes. Ndio.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Ina.
Hii roho mbaya ipo kanisani. Roho ya Yuda inaangalia fedha tu. Yuda anataka pesa tu. Hasa roho iliyomsaliti Mwokozi wa ulimwengu, mwana wa Mungu, wewe ni nani isikusaliti?
Ndio.
Yuda mkiita watu wa 10,000 10,000, anahesabu namba ya watu. 20,000 wamepita 6, anaandika. 10,000 10,000 8, 5,000 5 12, anapiga mahesabu. Yuda ni mtu wa mahesabu tu.
Ndio.
Yuda hayupo kiroho, japo onekana ni wa kiroho, hayupo kiroho.
Yes.
Yuda ni mtu wa hesabu. Yuda ni mpenda pesa, akikosa anaiba, anatapeli, anadanganya.
Ndio.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Hii roho kazi yake ni kufanya biashara katika mambo ya kiroho. Yuko kwa kimahesabu zaidi.
Ndio.
Ukimpa maiki Yuda, anatamka maneno ya uzima. Ndani yake hakuna uzima, lakini anatamka uzima.
Yes. Ndio.
Utamjuaje Yuda wewe?
Lazima uzame kwenye vilindi, uzame, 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 upewe na macho ya ziada.
Yes.
Utajua japo amezama, alitembea na Yesu, alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini ni Yuda Iskarioti. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.